Rangi haiwashi.
Iwashe vipi sasa babu? Umeona inawasha vipi? Afu rangi muda wote nyewe mmepita na ile Noah Vox. Ndio unakuwa na Vox, mna Vox kama design hii hapa. Mmepita na Vox umekaa juu pale na kuchora nini, nikasema mwanangu sana yule pale kachukua nini ile. Una enjoy it au sio? Fresh. Haiwashi.
Tulikuwa tunahakikisha kwamba tunawaletea zile zote.
Yaani muda wote ule unapita pale kutoka hivi kwenye mataa kule mpaka mimi nilikuwa nachora mpaka sasa hivi nipo hivi. Mpaka rangi inabanuka. Yaani hivi ushangiliaji mpaka rangi inabanuka yenyewe.
Hongereni sana kwanza wananchi. Hebu tuambie siku yenu ilikuwaje, mmefurahishwa na kitu gani zaidi siku ya leo?
Kwa kifupi ni hivi. Sisi leo hatujakuja kuangalia wachezaji, hatujakuja kuangalia kikosi, vikosi vyetu vyote tunavijua. Leo sisi tumekuja kucheza muziki. Tumekuja kumwangalia Harmonize, tumekuja kuangalia Mario, tumekuja kuangalia yani tumeangalia vile vitu vya ubunifu tofauti tofauti na kuweza kushirikiana na wananchi wenzetu ambaye kuna watu wengine wametoka mkoani, hawezi kuja mechi za nyingine za kawaida, mnakutana, mnafurahi, mnapiga picha nini, unajua. Yaani leo sisi hatujakuja kutambulisha vikosi, tumekuja kucelebrate.
Na hiyo burudani mmeipata?
Tumepata kwa sababu burudani tumepata kwa sababu leo tumecheza na makamanda. Unajua ukizungumza ukicheza na jeshi, jeshi ni jeshi. Jeshi ni jeshi, jeshi halisahauliki baba. Hawa ndo makamanda waliochukua kombe hapa katika nchi hii.
Hebu tuambie kwenye nyota wenu wa kigeni, tukiachana na wale ambao walikuwepo kikosini. Nyota wenu wapi ambao wameweza kusajiliwa? Leo mmetazama wameweza kupata nafasi ya kucheza wote. Umeona mwanga kwa mchezaji gani na yupi amekuvutia zaidi katika uchezaji wake?
Kwa kifupi sina mchezaji alionivutia. Yaani nikizungumza mchezaji alionivutia, yani eti kusema eti kwa siku ya leo wachezaji wote waliosajiliwa na Yanga ni bora kwa sababu nimewafahamu, ndio maana nikawaleta.
Na kikosi chenu mmetazama jana mtani alicheza na leo nyewe mmecheza. Mnaenda kwenye dabi. Kikosi chenu kitazama mnaweza mkaondoka na ngapi hivi labda?
Tufungwe.
Kushinda.
Umesema tutaondoka na ngapi?
Yaani mnaweza mkashinda ngapi au mkafungwa ngapi?
Swala kushinda liko pale pale. Akija vizuri 7. Akija vibaya ndio huko tunazungumza.
Au na nyinyi mnaenda kwa tarehe?
Si hatu niko tarehe. Na uelewe kabisa. Tarehe 8 ni siku ya nini?
Nani nani?
Na nani inazimisha nini? Inaazimisha nini?
Wakulima.
Wakulima ni rangi gani?
Wakulima ni rangi ya kijani.
Na nini?
Njano.
Kwa sababu wakulima rangi ya kijani ni mazao yakiwa yameshamili. Njano mazao yakiwa shamili yamenyauka, sasa anatakiwa kuvunwa. Sasa wao wakikuta kama tumevaa njano tunavuna. Umeelewa? Wakikuta kijani tumeshamili, tuatia 8 hapa.
Kwa hiyo kote moto.
Yaani kote kote moto, kwa sababu hiyo kitu ameshaweka hawa watu. TFF wana dhambi sana, Karia huyu. Bodi ya ligi wana dhambi sana.
Bwana sisi tunashukuru sana bwana.
Wana dhambi sana. Bodi ya ligi nakwambiaje? Nasema bodi ya ligi kuwaweka tarehe 8 kwa sababu ni siku ya mavuno, na mavuno inawakilisha njano na kijani. Mazao yote ni kijani na njano. Ukivuna kijani, ukivuna njano, yakishamili kijani, hasa ajichanganye.
Bwana tukutane tarehe 8.
Haina noma.
TV3. TV3. Game on.